Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Leo bwana, nimepata nafasi nzuri kabisa ya utulivu. Unajua unapokutana na watu ambao kidogo mnafanana fanana hivi kwenye industry inakuwa poa sana, kwa sababu unakuwa na mengi unajifunza kutoka kwake, lakini pia kuna mengi utaweza kuyafahamu kutoka kwa
Wakusmart. Yeah.
Bovo jitambulisha mwenyewe, mara mingi kutambulisha muda mrefu.
Ungechakaa kidogo.
Vipi lakini?
Shwari.
Kabisa kabisa.
Fresh.
Game mnaionaje sasa hivi ya comedy? Maana kama ma comedian kama kuna muda mlikuwa moto, sasa hivi kidogo kuna vitu vinapoa poa. Changamoto nini hapo katikati?
Mimi naiona game bado ina ushindani. Yaani tupo pale pale kwenye moto yetu.
Kwenye competition.
Competition ni kubwa sana. Nashukuru sasa hivi comedian imekuwa yani comedy inaheshimiwa.
Sure.
Ya, so kama zamani, sasa hivi comedy inapewa respect kiasi kwamba ukikutana na wanamuziki, watu wa Bongo Movie nani, wanakupa ile respect ambayo unastahili, so kama zamani yani. Ya, nashukuru.
Kwa sasa hivi Smart connections zimeongezeka zaidi tofautisha na ile zamani tulikuwa tunaanza anza.
Sasa hivi simu zinaitaita, connection ni kubwa, unakutana na watu wengi, unakutana na watu wakubwa, wanakushauri vitu na unazidi kujifunza vitu vingi.
Vitu vingi.
Yeah.
By the way, nilipata nafasi kama sikosei kuweza kukuona ukifanya kazi na watu tofauti tofauti ambao pengine najua watu wameweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndiyo.
Let's say nimekuwa na ushauri kufanya kazi na Joti pia.
Yeah, ndiyo.
Joti uliweza kufahamiana naye vipi pale? Na simu zenu zilikuwa kali sana.
Okay.
Okay.
Connection ya Joti ni nilipigiwa tu simu kwa sababu mimi nilianza kumuona Nanga, blaza yangu Nanga, yeye ndo alianza kufanya kazi naye, ila baada ya muda simu ikaita kweli kupokea, mzee mwenyewe akaniambia bwana nakuhitaji katika skiti hapa kuna sehemu nakuona. Yeye anapenda ile yeah.
Yeah, okay.
Oh, nikaenda kweli, akaniambia anapenda sana kazi zangu na kumbe waga ananifuatilia. Kwa hiyo hicho kitu nilifurahi sana kuona kumbe legend naye waga anachungulia chungulia kazi zangu.
Okay.
Ya, hivyo kwa hiyo nikashukuru kufanya naye kazi kwa hadi leo wa simu zinaita.
Simu zinaita.
Yeah.
By the way, kipindi cha nyuma kidogo niliona kwamba Wakusmart, ukimwona Wakusmart utamwona Chef Comedian. Yani the bond is there sana sana.
Yeah. Ndiyo.
Lakini sasa hivi namuona Shafi kama ni mtu fulani hivi anajipambania yeye mwenyewe kwenye ngo yake. Saa zile collaborations zilikuwa nyingi zaidi, lakini sasa hivi kama zimepungua sehemu fulani. Je, kuna changamoto yoyote kati ya wewe Kismart pengine labda na Shafi Comedian, au labda pengine cycle yako sasa hivi huko ya Nanga ilivyo?
Kwa changamoto hakuna.
Yeah, ila
Ila Shafi naweza nikasema ni blaza kwenye upande huu wa comedy kwa sababu si tulianza muda, lakini yeye alivyokuja akawa na ile, yani alikuja ile kwa power kubwa, unajua.
Sure.
Kwa hiyo ikafika hatua akawa kama ananipush, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana tukafanya kazi nyingi na bado tunaendelea kufanya kazi, ila kwa kipindi hiki yeye kidogo project zimekuwa nyingi, unajua.
Okay.
Kwa hiyo ana project zake na mimi na project zangu, ila still bado tunafanya kazi pamoja. Hamna changamoto yoyote labda utofauti, hapana.
Okay.
Ila katika kukua kwangu naye pia amechangia.
Yeah.
Ya, namshukuru kwa hilo.
Yeah, okay. Unajua why nimekuuliza hivyo? Kutokana na tukipitia sisi mashabiki baadhi ya videos za kukutazama pale, mara nyingi wanakuwa tumuoni sana sana. Okay, sasa hivi kuna watu ambao tunaona nao wanakuja.
Ndiyo.
Kuna ngusha kwamba design fulani Ndutu kama ushawahi kumsikia.
Ya, Ndutu.
Kuna engo fulani hivi na favor fulani hivi kidogo mnakuwa mna fanana fanana katika kuzingua, lakini tofauti kati ya wewe ni kile ndo tofauti yenu.
Yeah.
Pengine watu wanaweza washauri labda pengine kuwashindanisha labda.
Mimi na Ndutu. Kunishindanisha hapana, sijawahi kusikia hiyo.
Ila Ndutu tushai kuongea kwamba tufanye kazi pamoja, lakini hatukupata huo muda mpaka leo hii. Ila ni mtu ambaye pia mimi mwenyewe ni shabiki yake, namkubali kazi zake.
Okay.
Ila kushindanishwa sijawahi kusikia hicho kitu. Kwenye level ya kushindana hapo hayazungumziki.
Sawa, Nanga ni brother, si ndio?
Yeah.
Na Nanga ni namuona kama ukiachana brother ni kama baba. Anakaa na vijana, mnaongea naye, anawashauri, mnaishi pamoja na maisha mengine anaweza kuendelea.
Yeah, sure. Yeah, sure. Sure.
Unamzungumziaje Nanga tangia ulivyomfahamu kwenye maisha yako?
Nanga kama ulivyosema, kwangu mimi ni kaka, pia naweza nikamuita ni baba kwenye sanaa yangu, kutokana mimi nimeanza hii sanaa na muangalia yeye. Yaani mimi kushawishika kufanya comedy nimemuona nani? Nanga. Yeah, yaani mimi nimeanza kuigiza, nimeanza kuona clip za Nanga nyingi. Kuona mimi nikaona ile kuchekesha chekesha tu mtaani kwenye story. Kwa nini sio na creative hivi story kuvipeleka wapi? Mtandaoni. Kwa nikajikuta nafanya nafanya mpaka mwisho wa siku nikakutana naye kabisa Nanga. Ni kitu unajua kukutana na role model wako. Nilifurahi. Kwa hiyo mpaka leo hii nipo naye. Kwa kweli namshukuru. Ni mtu mzuri kutokana na aachi kwanza kukupa ushauri kila siku. Aachi kukuelekeza kila siku kutokana na yeye alishatangulia kwenye game. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapambania vijana wake. Namshukuru kwa hiyo.
DMs zinasemaje? Kismart, eh? Maana Kismart kaka fulani hivi umepoa, una baya. DM zinasemaje huko? Wengine wadada wanaoku DM unakuta ni kweli wako serious au ni ile
Yani DM zipo na kwenye userious sijajua. Unajua kuna watu wanataka tu kutumia uvulana wangu wakati mimi nimejitunza kwa muda mrefu. Kwa wale waga kidogo na napumzisha. Kwa na wakaribisha wale ambao wanakuja kwa michongo na nini. Ya, wale wanaotaka kunitumia kidogo waga
Unaweka wapi sasa?
Unajua?
Unaweka wapi?
Napumzisha kidogo, kuna muda wao. Ila DM zipo.
Sawa. Unawazungumzaji wa dada ambao wanawatafuta? Nimeona sasa hivi nyewe watu wa comedian, wadada wengi kama hivyo kwamba wana DM wanawatafuta sana kwa ajili ya pengine kutafuta umaarufu kwenye engo ya mahusiano, na kwa sio ile serious, lakini apate umaarufu, yani kama unavyosema pengine atumie uvulana wako ili aweze kusogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unazungumziaje dada design hizo?
Wale bwana wana changamoto kutokana na mwingine anavyokucheki, anakucheki kwa nia kwamba umsaidie. Maybe ni ana kipaji, unaona bwana, mimi nataka kuigiza, napenda hivi na hivi na hivi, sawa. Sasa wewe unaenda kwa lengo kweli la kumsaidia, kumbe mwenzio amekuja kwako kutafuta labda ndo kama unavyosema hivyo, Ana ile nia kabisa ya dhati kusema umsupport kwenye kipaji, yeye tu anataka mwisho wa siku awe karibu na wewe, muwe wapenzi hivyo, yeye aende viral.
Maarufu.
Hasa kitu kinakuwa kinazingua. Mwisho wa siku unaona, nikimsaidia na huyu atakuwa kama huyu. Kwa hiyo tunakuwa na wakati mgumu kuwasaidia wadada kutokana na hicho kitu. Wana focus sana kwenye mambo mengine zaidi.
Wana focus sana kwenye mapenzi kuliko kazi.
Yeah.
Okay. Nimemwona Momo yuko na Baba Angela sasa hivi, japo hapo awali ilikuwa ni kwamba kazi zaidi.
Kazi. Yeah.
Hii unaweza kuniambia kwamba Momo atakuwa ni kati ya wadada au ni mapenzi yao tu? I mean, Momo nadhani unamfahamu Feti Momo.
Yeah, Momo namfahamu.
Ehe. Ni kweli inaweza kawa ni kati pengine ya hao wadada hapo ambao wanawatafuta either labda comedian, sawa, kwa ajili apate umaarufu na hivyo aongeze talent akue, au pengine ni mdada tu ambaye, maana nimeona anazungumzia kwamba wadada wanamuonea wivu sana. Na wewe ni mtu wako
Yeah, kwa kuwa yeye mzuri.
wewe ni mtu wako wa karibu.
Ndiyo.
Wewe hiyo unaizungumziaje? Pengine ni aina design ya hao wadada ambao tumewazungumzia hapa au ana utofauti wake?
Momo bwana ana utofauti kidogo, tofauti na wadada wengine kwa sababu Momo ni ukiangalia ni kweli yeye kazi anaipenda na anaifanya. Hata ilivyokuja baadaye yeye kudeti na Baba Angela sijajua kama ni kweli au pia ni content.
Yeye anasema ni mpenzi wake lakini.
Anasema ni mpenzi wake.
So mbaya, cha msingi kwamba kama umeamua kuhusisha mahusiano na mapenzi basi kweli tuone kile kitu cha mwanzoni, tuone kinaendelea. Lakini mwingine ukishakuwa naye tu kwenye mahusiano basi kazi hapo haziendelei. Ikifika sekta ya kushuti, oh baby nimechoka, unajua zile kwa kazi tena zinakuwa zinalegalega, hamwezi tena kuendelea. Ila Momo unaona kabisa ana mpenzi wake lakini bado.
Sawa, tumalizie na hii hapa Kivo. Natumaini mambo yanakuja kuwa mengi makubwa zaidi.
Ndiyo.
Nimeongea hapa na brother Nanga akaniambia kuna jambo mnalisuka sasa hivi la kuweza kulitengeneza. Mimi nataka nikuulize swala la kizushi kidogo. Hivi kwa mfano unavyoamka asubuhi, ni heri usahau kupiga mswaki au ni heri usahau kuvaa nguo ya ndani? Kwa upande wako, kipi ambacho
Ninavyoamka tu pale.
Yaani ni heri usahau kupiga mswaki, yani umesahau afu ukaenda kwenye kazi na mdomo, si unajua harufu ya mdomo inavyopuliza, au ni heri usahau nguo ya ndani? Nakumbuka nguo ya ndani, nguo zenyewe ndo kama hizo za kuachia achia. Kitu gani hapo kizuri ukisahau?
Sasa mimi nguo ya ndani sinalala nayo. Kwa hiyo mimi nikiamka mswaki naukumbuka.
Katika kitu kimoja hapo chagua ni kipi kitu gani cha kusahau. Sawa na lakini kwa bahati mbaya ndio pap umekisahau.
Nguo ya ndani na mswaki. Mswaki muhimu. Unajua nguo ya ndani inategemea unavalia na nini juu. Ukipigia track mbona unaenda sawa, unafanya kazi zako ila usiiname.
Kina.
Na shati lako likiwa fupi watu watakuwa wanaona namna gani.
Okay.
Kwa hapo mimi naenda kwanza bwana na nguo ya ndani. Mswaki tutavumiliana kwa juu kwa juu. Nakula bigiji, mapipi, manini, kazi zitaendelea.
Au sio?
Kwa nguo ya ndani ukisahau ndugu yangu na ukaenda sehemu za public unajinyoosha hivi.
Vitu pwa. Mimi kwa nataka nitamani kujua Kismart kwa upande wako. Ni msanii nataka unipe listi tatu au nne au tuseme nne ya wasanii ambao unatamani kwenda kufanya nao kazi au kushirikiana nao kwenye kazi, wasanii wa muziki.
Wa muziki.
Pengine unaona ama jamani kikaa nao hawa utapata kitu.
Tunapata kitu. Kwanza nashukuru nimefanya kazi na Alikiba, moja kati ya A-list ambao na wakubali pia, na ilitokea kumbe na yeye pia ni shabiki, akanipa fursa nikafanya naye kazi kwenye ubuyu.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Okay.
Mwingine nayetamani kufanya naye kazi kuna nani?
Nani huyo?
Toto Badi.
Toto Badi. Marioo.
Marioo. Marioo natamani kufanya naye kitu kama anacho. Kuna nani? Kuna yule hata msanii wa Alikiba huyu.
Msanii wa Alikiba yupi? K2.
Nani? Vanilla.
Vanilla, okay.
Namkubali sana. Ehe. Simba. Ya, kama naye atapata kazi akinipa, natamani kufanya naye kazi.
Okay. Diamond Platnumz.
Ya, Simba mwenyewe. Nimewataja ngapi? Watatu?
Wanne hao.
Eh?
Alikiba, Alikiba alikuwa tayari katika list.
Alikiba tayari kafanya naye kazi.
Haya, wa mwisho sasa, ehe.
Kwa hapo kuna Vanilla, kuna Toto Badi,
Diamond.
kuna Diamond na kuna mwanadada Nandy.
Nandy.
Nandy yule natamani
The African Princess.
ninywe kipara ni kama Billnass pale nipige naye kazi.
Kismart, kwa uko tayari kwenye kipara.
Ya. Akisema tu nataka mtu fulani atokee kama Billnass pale. Napiga zangu kipara pale naenda kuwakilisha.
Natulia. Unaweza uka rap sasa kama Billnass?
Kulapu tu.
Hebu tu rap basi. Kama Nenga.
Akinihitaji nitafanya na nili yeso.
Nenga sasa vile unajua anapiga piga vile Nenga vitu vyake.
Mistari ya Nenga ndo inanipotea sasa. Unajua.
Hayo sio.
Yeah.
Okay, basi umetisha sana mwanangu.
Shukrani sana.